Leo bwana, niko na Chado Master. Na Chado Master wakati anaanza filamu alikuwa yuko sehemu moja hivi ambapo ni wapi? Alikuwa kwa Mkojani. Alikuwa kwa Mkojani, akaenda kwa Tin White, mtu ambaye anajiita Chado Master. Lakini leo ameenda vibe sana mshikaji, amepanda sana, amekimbia kiukweli, ameenda kasi sana, ametembea jamani. Kwa nini leo Chado Master? Ni kwamba Chado Master amekuwa kiumbe cha ajabu. Ni mtu ambaye anakimbia sana kwenye game. Ni mtu ambaye yupo kasi, ni mtu ambaye yuko mwendo kasi sana kwenye game. Kitu ambacho mtu wa kawaida hawezi kuelewa nini kinaendelea, lakini kiukweli Chado Master anakimbia kwenye game. Jana nilikuwa nasikiliza interview yake, watu wawili ambaye ni Mama Ngwengwe pamoja na Najima, ambaye ndo Mama Ngwengwe, pamoja na Kidemjao, walikuwa ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi na Chado Master, na kitu ambacho huwa kinapelekea makundi mengi sana kuvunjika au kusambaratika, kitu ambacho of course sio kawaida sana, lakini kadri tunavyoendelea kuishi na kupata mambo ambayo hayawezekani, basi hupitia katika changamoto hizo ambazo kila mtu anatamani awe yuko vizuri kimaisha, ambapo kawaida tumezoea kuona makundi ya uimbaji ndiyo yanasambaratika, lakini sasa hivi hata makundi ya kawaida yanasambaratika. Kwa nini nimekuletea story hii leo? Ni kwa sababu waimbaji wa muziki tumezoea kuwaona wanasambaratika mara moja huku mara mwingine huku. Sasa leo Mama Ngwengwe katika Insta story yake kuna vitu ambavyo ameongea kwamba yeye hana mpenzi na hategemei kuwa na mpenzi. Lakini ukifuatilia katika interview za Chado Master, yeye Chado Master anaongelea kitu kimoja, anasema mimi sina mpenzi na sijawahi kuwa mpenzi. Lakini pia unapoendelea kufuatilia katika YouTube channel yake anaendelea kupost filamu na sioni akimposti Mama Ngwengwe, na kinachopelekea asimposti Mama Ngwengwe of course kinakuwa ni kitu ambacho hakijulikani. Kwa nini? Ni kwa sababu Mama Ngwengwe ameacha mahusiano na Chado Master. Jamani, vitu vingi sana vimekuwa vikiharibu kazi. Watu wanashindwa kuelewa. Kuna watu wanashindwa kuelewa. Vitu vingi vimekuwa vikiharibu kazi. Ukiambiwa hiki acha kwamba ni kibaya, sio kibaya kwa sababu umeambiwa ni kibaya. Hapana. Ni kibaya kwa sababu kinaharibu kazi. Mapenzi yamekuwa kitu ambacho kinaharibu kazi kila mahali. Kazi yoyote ukishayaingiza mapenzi ndani yake, Ina maana kazi inaenda kuharibika. Na ndio maana tunashauriwa sana katika kazi zetu tusipende kuweka mapenzi, kwa sababu mapenzi ni kitu kinachoharibu kazi sana. Ndugu zangu, acha niwadondoshee hili leo kwamba unapokuwa na kazi hutakiwi kuwa na mapenzi kazini kwako, kutokana mapenzi yanaharibu kazi ulio nayo. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba katika kitu ambacho unaweza ukakizania kuwa ni rahisi, cha kwanza huwa ni mapenzi, lakini cha pili huwa ni ubaya wa mapenzi, kwa sababu mapenzi huwa yanakuwa matamu, lakini mapenzi hayo hayo huwa yanaharibu kila jambo ulilo nalo, kwa sababu mapenzi ni jambo ambalo halihitajiki katika maisha kabisa. Na ndio maana watu wengi sana duniani wanahangaika kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi, na kazi zinakuwa hakuna, kwa sababu kazi zinakuwa hakuna kwa sababu kila mtu anakuwa anahangaika katika njia ya kimapenzi, kwa sababu ndicho anachokiona kwake ni sahihi, kitu ambacho ni kibaya sana katika shughuli yoyote unayotegemea kuifanya kwenye ulimwengu wa dunia. Na ndio maana kila unayemwona amefanikiwa, ina maana aliacha mapenzi yapite ndipo akapata mafanikio. Duniani kila unayemwona akafanikiwa, aliacha kwanza mapenzi yapite, halafu ndipo akafanikiwa. Sijui nitakuwa naeleweka hapo. Kwa hiyo kama una kazi ukaweka mapenzi mbele, ina maana ukweli ni kwamba umeiua kazi yako. Kama una kazi ukayaweka mapenzi mbele, ukweli ni kwamba umeiua kazi yako. Basi filamu hii unayoiona, Chado Master amecheza kama star, amecheza kama star, lakini pia amecheza kama Chado Master ana ndugu. Na kadri unavyoiona hii filamu ambayo leo naitangaza hapa, ina maana lazima ujue kwamba wako mastaa ambao wako humu ndani, na ndio maana hii filamu imeonekana ni filamu kubwa sana, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alitegemea kwa hii filamu itakuwa kubwa, lakini ndio imekuwa filamu ambayo imeshika sana tamu kwa hapa nchini kwetu, kwa sababu ukiacha Dunia, filamu inayofuata hii hapa ya Chado Master ndio filamu ambayo inayofuata, na ni filamu kubwa tu ambapo kitu cha kawaida hakuna mtu ambaye anaweza kufanya filamu kubwa kama hii, kitu ambacho kila mtu alipokiona kiukweli alitikisa kichwa akajua da, kweli mwamba amekuja na filamu. Kwa hiyo ili uwe superstar katika maisha kuna vitu vya kuachana navyo, na ndio maana jana Chado Master alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari, akajitahidi kusema uongo ili awe katika misingi na misimamo ya kazi, lakini ilifeli. Kila mtu aligundua kama anasema uongo. Ile interview nimeifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Ukweli ni kwamba Chado Master amegonganisha magari. Amegonganisha magari tena kambini. Isitoshe yule mwanamke Chado Master alikuwa anampenda sana na alijitolea sana kufanya mambo yake sana. Unajua, sikiliza nikwambie, Mtu anapojitolea kufanya jambo lako, basi na wewe pia yule mtu inatakiwa umzingatie sana, kwa sababu huwezi kujua sababu iliyofanya ajitolee ni nini. Kwa hiyo kama amejitolea, zingatia sana muda wake, zingatia sana mawazo yake, zingatia sana akili yake, kwa sababu huwezi kujua kwa nini amejitolea. Okay, basi usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kwa marafiki, ndugu, jamaa. Karibu sana na Mungu akubariki, na pia usiache kuomba na kusali, kwa sababu kuomba na kusali ndiyo faida ya mwanadamu.